Naam, karibu sana kwenye Walter Habari tukupatie habari hii ambayo tumeweza kuwa nayo asubuhi ya leo. Bila shaka uko vizuri kabisa na unaendelea kufuatilia habari zetu mbalimbali. Endelea kusubscribe ili kusudi uwe miongoni mwa watu ambao wanaenda kunufaika na habari zetu. Mtoto mwenye umri wa miaka 14 amekutwa amejinyonga kwenye mti ulio nje ya nyumba yao huku kukiwa hakuna taarifa za sababu za kujiua. Mtoto mwenye umri wa miaka 14 aliyefahamika kwa jina la Mpali Steven amekutwa amefariki kwa madai ya kujinyonga kwenye mti uliopo nje ya nyumba yao katika kijiji cha Mahomanyika jijini Dodoma. Tukio hilo limetokea Alhamisi Oktoba 5, 2023, sababu za kijana huyo kujinyonga zikiwa hazifahamiki. Akizungumza leo na kituo hichi, balozi wa mtaa huo Msese Zakaria amesema walisikia kelele za kuomba msaada majira saa 12 kamili za asubuhi, na walipofika eneo la tukio walikuta kijana huyo amejinyonga kwa kutumia kamba kwenye mti uliopo nje ya nyumba yao. Zakaria amesema baada ya kukuta tukio hilo walianza kutoa taarifa kwa viongozi wa ngazi za juu za kijiji hicho, ambapo walitoa taarifa polisi. Nikinukuu hapa, polisi wamekuja hapa wakachukua mwili wa marehemu na kuondoka nao. Pia wakachukua wazazi wote wawili wa marehemu, baadhi ya majirani na mimi balozi, ambapo wametuchukua maelezo na kutuachia. Pia wameruhusu tuzike kesho, amesema Zakaria. Amesema mpaka polisi wanachukua mwili na kufanyia uchunguzi hawajapata maelezo yoyote yanayoonyesha sababu za kijana huyo kujinyonga. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hicho Ernest Kutona amesema walipata taarifa ya tukio hilo asubuhi na mapema kupitia balozi wa mtaa lilipotokea tukio hilo, na kwamba waliwajulisha polisi ambao walifika na kuchukua mwili wa marehemu. Amesema kutokana na hali walioikuta hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kumkagua marehemu huyo kwenye mifuko ya suruali aliyokuwa ameivaa ili kujua kama ameacha ujumbe. Amesema kwa taarifa walizozipata kijana huyo alikuwa hasomi. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema hana taarifa yoyote ya tukio hilo na kusema kuwa wanafuatilia ili wajue ukweli wa tukio hilo. Endelea kusubscribe upate habari mbalimbali. Mimi ni Lucas Mondu.